Mwandishi. Umeelewa? Mimi nazaliwa mwaka 1982. Mtoto wa mwisho wa marehemu mama yangu nizaa mimi, mama yangu mzazi. Najua Yanga takia mwaka 1984. Leo hii kwa nini niambia Meja ni Yanga? Nikuuliza swali moja ndugu mwandishi na unijibu. Umeelewa? Ushawahi kuambiwa kwamba kabila inabadilishwa? Ah, dini inabadilishwa nini? Kabila na dini inabadilishwa ndio. Kabila inabadilishwa. Mimi Mzaramo tabaki kuwa Mzaramo. Umeelewa? Wewe Mkwele tabaki kuwa Mkwele. Wewe naomba nisikize. Mimi Mzaramo tabaki kuwa kama Mzaramo. Umeelewa? Wewe Mkwele tabaki kuwa kama Mkwele. Umeelewa? Wewe Muhindi utabaki kuwa kama Muhindi. Umeelewa? Kabila haibadilishi. Nawaambia leo nazungumza. Leo niko live. Naambia ukweli ndugu mwandishi. Huyu viongozi wa Yanga naombeni mnisikilize. Viongozi wa Yanga naombeni mnisikilize. Huyu Meja sio msha. Naomba nisikilizeni. Mwandishi naongea. Mimi macho nimechukizwa na naumia sana kwa matokeo yametokea leo. Matokeo sijategemea. Meja leo amechoma goli. Umeelewa? Meja sio mshabiki wa Yanga. Meja ni mamluki. Meja ametokea Simba. Meja alikuwa East Africa muda wote anazungumza na waandishi wa habari ili kupata kiki. Leo hii amekuja kwenye Yanga anamkabidhi vitu vyote. Hivi wewe mtu kama Meja katika akili yako wewe unaweza kumkabidhi silaha zote? Unachotaka nini? Kwa nini Meja mkabidhi silaha zote? Sijajua. Inawezekana baadhi ya watu ambao wako katika programu za Yanga wamemkabidhi. Lakini naambia Meja sio mshabiki wa Yanga. Meja ni mshabiki wa Simba. Meja goli amelichoma leo limeonekana. Meja sio mtu ambaye kukaa kwenye Yanga. Leo naambia viongozi wa Yanga, huyu Meja atatumiza. Meja anafuata siri zetu za Yanga. Meja sio kuwa naye. Huyu ni jasusi mkubwa wa Simba. Hafai na tumhitaji kuwa kwetu sisi. Aondoke Meja. Na nasema Maki, naongea nimekasirika. Meja tumhitaji aondoke ndani ya Yanga. Nampa masaa 24. Mimi Maki Yanga naongea, sio mpaka nipeke masisi. Naongea viongozi nimsikilize. Nikimwona Meja ndani ya Yanga, nitaongea maneno yoyote, mnifunge mniue. Simuhitaji Meja hapo ndani ya Yanga. Meja sio wawezekani mtu na miaka 52 leo hii utoke Simba wa Yanga, wewe nani? Why?
Kwani haiwezekani?
Yeah. Una miaka mingapi? 52. Miaka 52.
Amebadili mapenzi.
Yeah. Mapenzi ya nini? Mapenzi ya nini? Mamluki. Yule ni mamluki. Hafai.
Pengine alikuwa anaona kule hapati furaha pengine.
Burudani ya nini? Mimi bado nimeteseka na Yanga miaka mingi. Yanga ya mchunga nimeteseka. Umeelewa? Yanga na mshinda msora nimeteseka. Naomba wai. Naomba nisikize samani. Yanga mchunga nimeteseka. Sawa. Yanga mshinda msora nimeteseka. Lakini nikabaki kwamba wacha tuue na tutaendelea kuwa Yanga ni ya kwetu. Leo hii Meja anatoka East Africa anaongea vitu kwanza anajibadilisha kwa Yanga. Huyo sio mshabiki, huyo ni mnafiki namba moja, na huyo atatuua ndani ya Yanga. Siri zote atazijua. Naomba viongozi wote wamfukuze dakika 20.
Pengine anaweza kawa jasusi wa Simba.
Afai. Sijui afai aondoke.
Na nyinyi hamtaki majasusi.
Na kwa nini alichoma goli? Hujaliona?
Kwa leo kwa kwanza Meja.
Simuhitaji na simtaki. Viongozi nimeongea na niko serious.
Ndio.
Msije baadaye mkasema Maki namfungia katika mechi asionekane. Mimi naumia, mimi ndo Yanga. Mimi najua, mimi nimezaa mwaka 83. Mimi najua Yanga naumia na Yanga. Yule Meja, yule Yanga.
Ila Maki kupoteza ni sehemu ya mchezo.
Hakuna sasa sema mchezo kama hivi. Hakuna sehemu kama hii. Uwazi unaonekana. Uwazi unaonekana. Bro, samahani kidogo. Tuko kwenye usiri kwenye kuongea. Hakuna moja mchezo tunapoteza. Tunaonyesha kabisa. Kwanza yule ana tamaa.
Tamaa gani?
Yule ni yani yule ni sasa na mwanamke ambaye mwenye tamaa, kila mwanamume anamhitaji yeye. Kwa nini utokee Simba kwa Yanga? Wewe nani?
Amepata furaha.
Furaha nini?
Makombe hakuna.
Kwa nini?